Kamulu wa mjambo. Unajua mtu akifungwa jela unahesabu zile siku zimefanya nini? Nyinyi mnahesabu? Mnahesabu zimebaki siku ngapi? Eh? Siku za ngapi? Mtaamuka asubuhi mapema. Saa ngapi mtaamuka? Unajua hii serikali ya handshake imepandisha kila kitu, bei ya unga, mafuta ya kukaanga, mafuta ya taa. Sasa wakituambia tuendelee hiyo na hiyo mzee, si kila kitu itapanda. Njia ya kupunguza bei ya vyakula ni kufukuza mtu ya kitendawili na kuweka William Ruto, ndio tupunguze bei ya chakula. Tuko tayari? Na unajua sisi hatuna shida na mtu yeyote. Hata president wetu tulimchagua, tunamtakia aende apumzike vizuri, lakini awachane na sisi tuchague yule mtu tunataka. Siko namna hiyo? Na si mumeamua ile mtu mnataka? Si ni huyu? Huyu. Huyu weta kwa Ruto. Lazima mkubali tuchague governor wa bottom up, ndio ile maneno tumesikizana na yeye inafanyika. Kwa sababu mkichagua yule wa kuzimia, mambo ya bottom up hajui. Huyu Sakaja ndiye wa laini ya bottom up, na tumekubaliana na yeye huyu Sakaja akipata kiti ya governor, hii askari ya Kanjo arudishe training, wafundishwe kukaa na wananchi. Tumekubaliana. Namba pili, tumekubaliana na yeye hii maleseni mingi aweke leseni moja, si ndio? Na tumemwambia mambo ya kuchukua akina mama na kuweka kwa lori ya Kanjo haiwezekani. Hiyo ni maneno haiwezekani. Tumekubaliana. Ya mwisho, hao polisi ya Kiganjo hawa ya blue tumekubaliana, na hawa ya AP tumeongea. Hata hao wameumia kama nyinyi. Tangu Mwai Kibaki alienda kupumzika, hawajaongezewa mshahara, mambo yao haijaangaliwa. Tumekubaliana hao ni dada zetu na ni ndugu zetu, tuwatengenezee mshahara, lakini pia tumekubaliana ya kwamba wakiongezwa mshahara wawachane na nyinyi mfanye biashara. Tumekubaliana na hao, kazi yao ni kulinda wafanyabiashara na biashara, sio kuhangaisha nyinyi. Tumekubaliana na hao wakikutana na wewe usiku wakuweke kwa gari, sio wakupeleke polisi, wakupeleke mpaka nyumbani kwa bibi yako, wahakikishe umefika nyumbani. Tumekubaliana. Harambee!